Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kunu. Umuone? Simtaki. Simtaki. Wewe muone nako kuangalia.
Ni Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania, Ummy Mwalimu, akishiriki zoezi la kuharibu mazalia ya mbu kufuatia kuibuka kwa ugonjwa wa Dengue, takwimu zikieleza kuwa mwezi wa tano kulikuwa na wagonjwa 2759 na mwezi Juni maambukizi yamepungua na kufikia wagonjwa 790. Akiwa katika eneo la Mchikichini jijini hapa, Waziri Ummy amesema zoezi la kuua mazalia ya mbu waenezao ugonjwa huo ni lazima liende sambamba na mabadiliko ya usafi wa mazingira.
Wakati tunaendelea na jitihada za kuua mbu, kwa hiyo mimi wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Morogoro, mikoa ambayo imekutwa na hili tatizo la dengue, wao wenyewe katika nafasi yao kama wananchi kujitokeza kushiriki katika kuondoa mazalia ya mbu. Hata matairi yale tumegundua ndiyo sehemu ambapo mbu wengi wanazaliana. Kwa hiyo wananchi wa Mchikichini, mwenyekiti, wewe kama mwenyekiti wa mtaa, ni wajibu wako kuhakikisha kila mtu katika nyumba yake. Na hizi dawa sasa hivi ziko za lita 1, kwa mtu unaweza ukajinunulia nusu lita asubuhi ukapuliza katika eneo lako. Na unatakiwa kufanya angalau mara 4 kwa mwaka, wala sio kila siku.
Na hapa hoja ya kuzibwa kwa mifereji ya kupitisha maji taka katika eneo hili ikaibuka, na wananchi wakieleza kuwa zoezi la upigaji wa dawa hizo litakuwa halina maana kama mifereji ya kupitisha maji taka isipozibuliwa. Na hapa Waziri Ummy akatoa maelekezo.
Ili mimi nalichukua, nitawapelekea wenzetu wanaohusika na miundombinu, waziri wa uchukuzi na ujenzi, ili sasa tuweze kupata sehemu maji haya yakapita, kwa sababu mwisho wa siku tutanunua dawa, wananchi watakuwa tayari kutoa mazalia ya mbu, lakini kama maji hayaendi hayatakwenda.
Naye kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Ilala, Sofia Mjema, akaeleza namna mkoa ulivyojipanga kudhibiti ugonjwa huo, huku mkurugenzi wa manispaa hiyo akieleza jitihada za serikali katika kuhakikisha kuwa inanunua vifaa vya kupambana na ugonjwa huo.
Bado sisi tunaendelea kuambia wananchi kwamba waendelee kutunza mazingira, waendelee na usafi. Kwa sababu kubwa kama hapa tutamwagilia dawa, lakini kama usafi utakuwa bado ni tatizo, bado ni changamoto, ugonjwa huu hautamalizika kama Mheshimiwa Waziri alivyosema. Watu tutakuja, tutasafisha huu mtaro, lakini katika maeneo yao kule usafi uwepo kila wakati. Wanapokuta maji mbele ya nyumba yao, wahakikishe wanayaziba. Sisi serikali ni kazi yetu kwenda kwenye miundombinu, kwenda kwenye mifereji kama hii, kwenda kwenye barabara na maeneo. Lakini maeneo mbele ya nyumba yako, pembeni ya nyumba yako, ni wewe mtu mwenyewe unapoamka unafanya usafi. Bila hivyo ugonjwa huu utaendelea na hautaisha.
Sisi kama manispaa Ilala tayari tushanunua motorized mashine hizo 14 ambazo mmeziona. Lakini sasa hivi tuko kwenye mchakato ambao tunaenda nao sasa hivi kuhakikisha kwamba tunanunua sasa ile mashine kubwa motorized, hiyo mashine ambayo hata Mheshimiwa Waziri amesema atatupa, lakini na sisi pia tumetenga kwenye budget vifaa hivyo. Tukipata mzabuni ambaye ana uwezo wa kusupply hiyo mashine, basi sisi fedha ya manispaa ya Ilala tunazo kwa ajili ya kununua mashine hizo. Lakini hizi mashine ndogo tayari tushanunua, na sasa hivi tumenunua madawa lita 3000 kwa ajili ya kupuliza kwenye maeneo yote ambayo yana mazalia ya viluwilu wa mbu.
Kwa kweli nimefurahi, angalau nimeona kuna kazi inaendelea. Kwa hiyo serikali itatimiza wajibu wake, lakini lazima wananchi nao watimize wajibu wao. Kipimo cha dengue tumefanya bure, lakini kumbuka hivi vipimo kimoja tumekileta nchini kwa shilingi 10,200 mpaka kimefika Tanzania. Hapo sasa tumesema kipimo, lakini umekutwa na matatizo, umekutwa na ugonjwa wa dengue, itabidi ujigharamie drip labda kama umeandikiwa. Kwa hiyo lazima wananchi wapime. Je, kusubiri ni umwe au kupambana na mazalia ya mbu ili nisiumwe, lipi bora? Utapata kipimo bure, lakini gharama nyingine za kuumwa ni zaidi ya kununua angalau lita 1 Ya viuadudu kwa 13,000 alafu ukawa unapuliza nyumba yako.
Ugonjwa wa Dengue umeizindua serikali ya Tanzania na kuja na mpango wa taifa wa kupambana na mbu utakaojikita kwenye mazingira kwa ajili ya kuharibu mazalia ya mbu, huku jitihada kubwa zikiwa zimefanyika katika mkoa wa Dar es Salaam, takwimu zikieleza kuwa wagonjwa wamepungua kwa kiasi kikubwa. Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.